Ukiwa video vixen kwa muda ule, let's say ni nyimbo ya mapenzi, sawa? Kwa muda ule yule mwenye nyimbo au tuseme yule king ambaye ni main character.
Mm. Okay.
Yes, yule pale kwa muda huo ndo mpenzi wako wewe kwa maisha ya sanaa. Usinishike too much.
Okay.
Usinishike too much. Kwa sababu unakuta mtu mwingine anakuchukua, nadhani ndo Pamela huyu. Yaani leo.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Bado mambo vipi watazamaji wa Moz Public TV? So far tumerudi tena na dada ambaye ni Pamela. Nafikiri wengi mnamjua, ni dada ambaye anajihusisha na mambo mengi. Niseme mengi kwa sababu ni mfanyabiashara lakini pia mwanamuziki kama kawaida. Yeye ni video vixen kama alivyosema, na ametangaza rasmi kurudi kwenye industry baada ya kukaa kimya takriban miaka miwili hivi sasa. Ametangaza kurudi rasmi kwenye game. Tumsikilize tujue nini anatuletea na tujiandae kwa kipi kutoka kwake. Dada, mambo vipi?
Poa, mambo.
Poa mzima?
Yeah, niko poa. Shukuru Mungu.
Okay. Pendeza sana kwanza.
Thank you.
Yeah.
Asante.
Okay. Poa. Nafikiri wengi walimisi sana kazi zako, na cha kwanza kabisa tungependa tujue nini ambacho kilisababisha Pamela akae kimya kwa muda wa takriban miaka miwili.
Yeah.
Nini ambacho kilikuwa kimetokea hapo kati?
Yeah, nilikaa kimya kwa muda wa miaka miwili. I think nilikuwa sina muda mwingi sana kwenye mziki kwa sababu nilijikita sana kwenye biashara. So nikaona kwenye biashara kuna faida sana. Kwa hiyo akili yangu yote ikawa kwenye masuala tu ya biashara.
Okay.
Kwa kweli hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa sana mimi kupumzika kimziki, kwa sababu kitu nilichokuja kuona kwamba huwezi kusurvive kwenye mziki kama huna pesa ukiwa bado unaanza.
Okay.
So kwa hiyo nilinogewa tu kwenye masuala ya biashara.
Pesa tamu sana.
Yeah, pesa. Kila mtu anaipenda pesa.
Okay, sawa. Mimi napenda kwanza kujua kuhusiana na uliingiaje kwenye mziki? Nini ambacho kilikushawishi ukajisikia uingie kwenye mziki?
Nakumbuka bado niko mdogo, nilikuwa shule ya msingi, nilikuwa napenda sana kuimba.
Mhm.
Kulikuwa kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa ananiambiaga, kwani unapenda sana kuimba wewe? Nikasema napenda tu. Nilikuwa sijui kama ni kitu changu, nilikuwa nasema napenda tu. Na nilikuwa siwezi kuimba mbele ya watu. Yaani nikiambiwa imba mbele ya watu binafsi siwezi, lakini ikiwa ni shule nitaimbisha nyimbo za shule, nitafanya nini. Ikiwa labda kuna sherehe au kuna chochote shule, mimi nakuwa naongoza kwenye masuala yale ya kuimba imba.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukazoea kuimba kwenye shule mpaka ukaamua kuanza kuja kuimba kuwa msanii kama hiyo.
No, sababu haikuwa hiyo ya kuja kuwa msanii kawaida.
Okay.
Sababu ilikuwa nyingine kabisa, kwa sababu mimi nimesomea Kigoma sana sana, ndo niliposomea, niliposoma shule ya msingi mpaka nilipomaliza sekondari sikuendelea. So kipindi ambacho naingia kambini kwenye haya masuala ya protection I think ndo nikakutana na P-boy.
Okay. Mhm.
P-boy. Ya, nikanamwambia P-boy mimi napendaga kuimba but naona aibu. Lakini kipindi hicho before sijaanza kuimba nilikuwa naigiza sana, ndo kitu nilichokuwa nakipenda kuliko kitu chochote. Na ninapenda sana yani kuigiza, yani najua kama najua sana kuliko hata tena kwenye huku kwenye kuimba. So nilikuwa mwigizaji.
Oh, yeah.
Nilivyoingia kambini appearance ndo iliwafanya watu waanze kuhisi huyu dada ana kitu, huyu dada ana kitu.
Mhm.
Watu wananiambia Pamela, wewe unaonekana unaweza kuimba, unaweza kuigiza. Nikasema kuigiza yes naweza, lakini kwenye kuimba miaka hiyo nishaacha toka niko shule.
Okay.
Yeah, so nilivyokutana na P-Boy, nikamwambia P-Boy napenda kuimba. Akaniambia unaweza. Nikasema ila siwezi kuimba mbele yako, yaani nasikia aibu, sina ile confidence. P-Boy akaniambia unaweza ukajaribu. So mwalimu wangu kusema ukweli P-Boy amenisupport sana kwenye hayo masuala ya kuimba.
Okay.
Nakumbuka ilikuwa ni mwaka gani? Mwaka sikumbuki, but nilitoa ngoma yangu moja hivi sitakagi hata kuiona.
Waya utakagi kuiona na ndo kwanza ilikuwa mwanzo.
Sauti hiyo hiyo sauti. So crazy.
Ah, ilikuwa haijawa vizuri eh?
Yani sauti, si unajua mwanzo siku zote ni mgumu.
Yeah. Mwanzo ni mgumu.
Yeah, mwanzo ni mgumu. So nilivyoanza kujaribu ndo nikajiunga na New Light Band.
Mhm.
Nikawa members pale, nilikuwa msichana wa kwanza kwenye ile kundi lao.
Okay.
So tukaendelea hivyo, kundi likaendelea hivyo, and then watu wakaanza kuishi, kila watu wakawa na maisha yao. So hapo ndo kipaji changu kilipoanzia kwa upande wangu.
Mhm. Sawa. New Light Band iliishiaga wapi na nini tatizo ambalo lisababishaga labda mvurugane au msambaratikane kila mtu aende kivyake?
Oh, for me sijui sababu ni nini, kwa sababu mimi siwezi kusema eti kuanzia leo ndo nimetoka New Light Band nikatoka nikasema hivyo, no. I think muda wangu wa kuishi kambini uliisha na nikaona siwezi kusurvive sana pale, nikarudi nyumbani kwetu Kigoma. So nahisi sikujua sasa nini kili happen huko mbeleni, but kwa mimi nilikuwa najijua tu ni mwanamemba wa New Light, lakini nilivyohamia Kigoma sikujibezi sana, nikawa naona wasanii ndio hivyo, kila mtu anatoa kivyake nini nini.
Mhm.
I think management ndio ilizingua sana kwa upande wa New Light.
Ah.
Yeah.
Ulivyokuwa pale labda ulifanikiwa kutoa ngoma ngapi?
Pale sikufanikiwa kutoa ngoma nyingi, nilitoa ngoma moja tu, ndo hiyo hiyo ambayo nakwambia huwa sitamani kusikiza.
Ah. Okay.
Yeah.
Wagi inapostiwa kwa nani? Kwenye akaunti yako ya Pamela?
No. Sikumbuki hata meneja kipindi hicho alikuwa ni nani, sikumbuki. Sijui hata iko, but ukiingia tu utaiona, lakini sio kwenye akaunti yangu mimi, hapana.
Ni kwenye akaunti ya nani?
Sikumbuki ni nani, but alikuwa meneja wa kipindi hicho wa New Light Band, yes.
Okay. Sawa, sasa kipindi hicho ambacho ulitoka kwenye New Light Band ukahamia Kigoma kama ulivyosema. Kule Kigoma labda ulienda kuendeleza kipaji chako cha mziki au ndio ulienda sasa kujikita kwenye mambo ya biashara kama ulivyosema pia?
Kigoma niliendelea sasa na mziki. Nilikuwa pale Kigoma nikaendelea na mziki.
Okay.
So nilishuti pale nikavuka ndo nikawa naenda Dar na shuti narudi na shuti narudi hivyo basi.
Okay. Kipindi hicho sasa ambacho ulikuwa unafanya mziki peke yako tofauti na New Light Band, nani ambaye alikuwa anakusimamia kwenye masuala ya kulipa labda studio, kushuti videos, vitu kama hivyo?
Yeah. Kiukweli mimi nilikuwa naipenda sana kazi yangu. Nilikuwa naipenda sana kazi yangu na watu ambao walikuwa wako huku before walikuwa wananisupport sana.
Mm. Waliokuwepo huku Marekani?
Yes, ambao walikuwa wametangulia huku Marekani. Baadhi ya watu wamenisupport support sana. Unajua mtu ukipenda kitu unaweza, yani mimi mziki nilivyokuwa naupenda nilikuwa nikipata hela nawaza tu kuingia studio, nawaza kufanya kitu cha tofauti, nawaza kufanya video nzuri, nijitahidi, unaelewa eh?
Mhm.
So kwa kipindi hicho nilikuwa najitahidi, watu walikuwa wananisupport, but mtu akija kukusupport ananisupport maybe tu, Pamela, umefanya kazi nzuri, chukua hata hela ya soda hiyo. Mimi akinipa ile hela sifikiri kufanya iwe ya soda, nafikiria kufanya kitu kingine kizuri.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Waliokuwa wanakusaidia hivyo walikuwa tu ni mashabiki zako au marafiki au ndugu?
Marafiki zangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwenye mziki labda we ni mtoto wa kike. Nataka nijue changamoto zako ambazo uliwahi kuzipitia ulivyoingia tu kwenye mziki, labda kuna kitu gani ambacho ulikutana nacho ambacho unasemaga huwezi ukakisahau kwenye safari yako ya muziki?
Kwanza, kitu cha kwanza, mziki uliniharibia CV.
Okay.
Mziki uliniharibia CV. Kwanza hiki kitu naomba nikiweke kwanza sawa kwa watu wengi ambao labda hawanifahamu vizuri.
Mhm.
Mimi ni msichana kama wasichana wengine.
Okay.
Nina wazazi kama watu wengine, sijajizaa.
Mhm.
Ninaishi katika misingi ya familia kama watu wengine wanavyoishi. Yaani mimi, unajua watu wanaonaga labda niko tofauti sana, but mimi ni msichana tu kama wasichana wengine. Utofauti unakuja ni mmoja. Kipindi naingia kambini nilikuwa mimi nina aina fulani hivi ya mavazi, au ni mavazi tumezoea toka nyumbani kwetu, yani bado tuko wadogo. Mimi nimezaliwa familia ya watoto wawili tu, wote wa kike. So tumezoea kuvaa suruali ambavyo kwa huku Marekani ni vitu vya kawaida simple.
Oh, yeah. Yep.
Nimezoea kuvaa short pants, nimezoea kuvaa nguo za aina mbalimbali, lakini katika mazingira ya Nyarugusu ukivaa vile unaonekana wewe ni binti muhuni ambaye yani sijui tuseme ni kitu gani.
Mhm.
So sasa mimi haikuwa rahisi kuvaa vile watu wanavyotaka nivae.
Haikuwa rahisi kuishi wanavyotaka niishi.
Okay.
So nilivyokuwa navaa suruali nafanya, unajua ukionekana msichana unafanya hizi miziki, ukifanya hizi movie, unaona.
Mhm.
Alafu zamani tulikuwa tunafanya hizi kwenye mavibanda yale waziwazi, watu wanaona mazoezi.
Okay.
Ukipewa sini ya mapenzi ndo kabisa unaonekana huyu binti ni muhuni, yani unaonekana hauna haya, hauna aibu, yani wewe ni muhuni, kwa sababu kwa mazingira ya pale vile vitu ilikuwa sio rahisi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kiliniharibia CV of course, kwa sababu mimi nilikuwa niko naishi Kigoma, ninavaa suruali, navaa vyovyote ninavyotaka, ni kawaida, yani ni kitu ambacho kiko simple sana.
Simple kabisa. Yeah.
So unajua hata umaarufu ambao ukiwa huko Kigoma unaitwa ukiwa huko kambini unaitwa muhuni, ukifika Kigoma hata kwenye maklabu hujulikani. Kwa sababu kipindi hicho nilikuwa bado niko underage mdogo mdogo, yani hata hujulikani. Kigoma unaonekana katoto tu, katoto fulani hivi, hata ka Pamela hivyo. Lakini kambini yule Pamela muhuni,
Oh, yeah.
yule msanii. So hizo vitu zilikuwa zinanikata sana, yani ilikuwa zinaniboa ile mbaya.
Okay, hazikuwahi kusababisha labda wewe kufikiria kuachana na kufanya mambo kama hayo? Kuacha mziki namaanisha.
Haikuwahi kunifanya kukata tamaa, kwa sababu nilijua kuna kitu, ndio maana watu wanasema.
Okay. Mhm.
Sikuwahi kufikiria kuacha mziki kwa sababu ya watu wanasema nini.
Okay.
Haikuwahi kunikata kiivo.
Poa, nafikiri wengi watakusikiliza na kukuona hapa kwenye Moz Public TV. Kuna nini ambacho unaweza ukawaambia hawa ambao waga wanakuambia maneno kama?
Yani kitu kimoja, unajua interest, mimi ni msanii but sio eti ndo kwamba ni msanii worldwide kila mtu ananifahamu. Especially hao ndugu zetu ndo wanaotufahamu wengi wao.
Okay.
So unakuta kuna mtu ana comment na kukata. Oh, kwa nini? Huyu msenge ana comment hivi kwa nini?
Oh yeah.
Unajua sasa zamani ndo ilikuwa inanikata. Mimi niwaambie tu kwa kweli mashabiki zangu, yani yeyote yule anayekuja kwenye peji yangu kucomment ujinga au kuongea kitu chochote kibaya ili mradi kiniumize moyo, mimi hiyo level huko nishavuka.
Oh yeah. Matusi ni sehemu ya maisha yako sasa hivi.
Yani nina roho ngumu. Yani nina roho ngumu kwa sababu actually hakuna tusi sijai kutukana. Hakuna neno baya sijai kosa kulisikia kwenye masikio yangu.
Mhm.
Nimeshasikia mambo mazuri na mabaya. So mtu usipoteze time yako kuja kucomment kwenye vitu vyangu eti kunikata. No, usifikirie inaweza kunikata.
Okay.
Yaani kwa sababu kwanza unakuja unanipenda ndio maana una comment hapo. Yaani upendo unakuvuta.
Na nakufuatilia pia.
Kwa sababu siku zote yes, chuki unanifuatilia ndio maana unakuja kucomment. Yaani umeshamuona Pamela hapo unawashwa, unasema ngoja nikacomment. Labda nitamkata, nitamharibia siku. No, nimeshavuka hiyo level. So watu wanaokuja kucomment kwa ajili ya kuniumiza moyo, mimi siumiagi tena moyo.
Okay.
Siko huko.
Sawa, mi natamani kujua situation ya wazazi au familia kwa ujumla. Kutokana na hayo maneno labda waga unaambiwa au wanayaonaga, washagawahi kusema kitu gani au waga wanakuambia kitu gani kuhusiana na hayo mambo?
Kwanza mimi mama yangu ni rafiki yangu, ndo rafiki yangu wa kwanza.
Okay.
Hizo vitu uzuri wa bahati kwanza kipaji changu actually so, familia yangu inanisapoti sana, inanisapoti sana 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 sana. Kwa sababu hapa nilipo mimi ni mfanyabiashara, nina brand ya Pamela Beauty White, ina maana ni mafuta. Ninauza vitu mbalimbali, products za wanawake, ninauza vitu vipodozi vya wanawake. Kwa hiyo kutokana na kule kuimba kwa kule nyumbani kulifanya watu wengi wanifahamu na kuniamini.
Mhm.
So nilivyokuwa niko Afrika, mtu ananipa order kwa sababu anajua Pamela ni mtu ambaye tunamfahamu.
Okay.
So ukinipa mimi order napata kula, ukinipa mimi order napata pesa. So katika ubaya pia kuna uzuri. So hata kama wananisemaga vibaya, lakini walinipa umaarufu ambao ukanifanya mimi niwe na maisha mazuri, ukanifanya niwe kwenye level ya maisha fulani na mimi najiona na enjoy.
Oh yeah.
So katika hicho kitu familia yangu inanisapoti sana.
Mhm.
Hata nilivyokuwa video vixen kwenye hii nyimbo ya Sadi, wadogo zangu tuone, yani every time wanatamani kuniona, rudi rudi rudi.
All right.
So familia yangu inanisapoti sana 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 sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo kwenye maneno ya mitandaoni waga wanayasikia tu na kuyapuuza kwa sababu wanajua nini unachokifanya.
Yes, hayaniumiza. Narudia jamani, commenteni mnavyoweza, commenteni mnavyoweza. Mimi siumiagi tena, na moyo wa chuma.
Hauna time na comment zao tena.
Yani comment unavyoweza. Yani mimi nina moyo wa chuma. Sisikia kwa kweli, yani sikuficha hiyo level nishavuka. Yani sisikiagi tena maumivu, lakini zamani ilikuwa inanikata sana. Lakini hiyo level kwa sasa hivi nishavuka.
Sawa. Pamela ni mtu mwenye anafanya vitu vingi sana. We ni video vixen, we ni msanii unaimba, lakini pia we ni mfanyabiashara. Vipi vitu vitatu au vitu vinne au vitu vingi kama hivyo, una handle vipi muda wako wa kuvitumia labda?
Nilikaa miaka 2 yote hiyo sifanyi kazi kwa sababu nilikuwa nataka kujipa some time nijue napanga ratiba zangu vipi.
Okay.
Lakini mimi ni mwanamke ambaye naweza kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Naweza kuyafanya. So yani kwa siku naweza, kwa sababu kwa mfano let's say video vixen ni program, mtu anakuja, Pamela, nataka uwe video vixen kwenye kazi yangu. Ah, okay, siku fulani, siku fulani. Okay, sawa. Tunafanya. Ina maana hiyo siku sitakiwi kuwa na ratiba nyingine kwa sababu unajua mambo ya shooting tunachukua muda mrefu. Okay, ikifika maybe siku ya kwenda studio, napanga program na producer, nakuja lini, siku fulani, tunafanya hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi hainisumbui kitu chochote. Yeah.
Sawa. Kwenye kazi ya uvixen labda ni kazi ngumu actually kama tunavyoonaga. Tunataka tujue labda mikakati ya Pamela.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo wago unajiwekea labda limit ya kusema okay, mimi nikija kuwa video vixen nahitaji kuwa video vixen wa aina fulani, sitakiwi kuvaa nguo za aina hii au hautakiwi kunishika hivi. Unakuwaga na hizo vitu labda kwa upande wako?
Mimi nina experience sana na hii kazi kama watu hawajui. Ukiwa video vixen kwa muda ule, let's say ni nyimbo ya mapenzi, sawa? Kwa muda ule yule mwenye nyimbo au tuseme yule king ambaye ni main character.
Okay.
Yes, yule pale kwa muda huo ndo mpenzi wako wewe wa maisha ya sanaa.
Okay.
So ina depend na nyimbo inataka nini. Kitu ambacho siwezi kufanya kwenye video vixen yangu mimi, ukiniita kwamba kitu ambacho mimi siwezi kufanya, siwezi kubaki kwenye yani nguo fupi sana, yani let's say nguo za ndani, hiyo siwezi kufanya, lakini short pants navaa, ni maisha yangu ya kila siku.
Sana. Okay.
Yes, short pants navaa, singlet navaa, vyovyote vile, lakini tu siwezi kuvaa kubaki tu kwenye zile nguo watu wazima wanaelewa, maybe sidiria nini, hiyo siwezi, yani si, kwa usanii wangu wote hiyo sidhani kama nitakujaga kufanya.
Okay. Kuna limit labda zile za kushikana kwenye moment za video.
Yeah.
Uwaga pia unazo?
Usinishike too much.
Okay.
Usinishike too much. Kwa sababu unakuta mtu mwingine anakuchukua nadhani ndo Pamela huyu. Yaani leo.
Okay.
No, no, no. Hiyo isiwe too much. Kuna zile tu touch za kawaida nini zinaeleweka. Usije ukaja huko ukawa Mbosso unafikiria yani
So, Mbosso. Okay.
hiyo hapana.
Okay. Ushawahi kuwa video vixen labda ukapelekwa mpaka kwenye hisia za mapenzi kwa ajili ya kushikana kwenye video?
No, haijai kutokea, but nimeshawahi kufanya kazi nyingi na ex wangu.
Okay.
Na kipindi tulikuwa tunafanya hizo kazi, tulikuwa kwenye moment nzuri, tulikuwa tuko ni wapenzi, so hizo vitu zilikuwa zinatokea kwa sababu ni mpenzi wangu. Yeah, but eti tu mtu tu tumekutana, no, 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 no. Haijawahi kutokea, no, sijawahi.
Okay. Sawa bwana, wasanii wengi wa kike waga tunasikiaga mna changamoto nyingi sana hasa za kuomba sapoti kwa vijana, waga wanaomba sana rushwa za ngono labda. Kwa upande wako imesha kutokea?
Mimi sijawahi kukutana na hiyo changamoto.
Haya.
Sijawahi kukutana na hiyo changamoto eti sijui kijana sijui nini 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 nini, hapana, sijawahi kukutana na hiyo changamoto. Kwangu sijawahi.
Okay. Okay, sawa. Mimi sasa natamani nijue kuhusiana na comeback ya Pamela. Tunataka tujue nini umetuandalia na tukutegemee kwa yapi labda ambao unataka kutuletea mwanzoni kabla ya wewe baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu.
Okay. Kitu cha kwanza kabisa nimerudi. Nimerudi, watu wakae mkao wa kula. Wanaonifahamu sinaga kazi mbovu.
Mazingira kidogo ndo yalikuwa yanatutesa, lakini mimi ni mtu ambaye naifuatilia sana game kwa ukubwa. Kwa hiyo nina vitu vingi sana vikubwa na vya kitofauti nitakavyovifanya.
Okay.
Watu watashangaa. Kwanza nakuja na muonekano mpya, ndio kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza hicho.
Okay.
Sio Pamela yule misimisi, hapana. Nakuja Pamela mwingine, nakuja kufanya vitu vikubwa, kwa sababu kitu ambacho sitotaka, industry hapa iko hivi, wasichana tuko wadogo sana, ni wachache wachache mno. So unakuta wengi wanakatishwa tamaa na maneno na kutokujua pa kuingilia na pa kutokea na jinsi ya kufocus.
Okay.
Kukaa kwangu kimya kwa miaka miwili haikumaanisha kwamba nilikuwa sifuatilii muziki. Nilikuwa nafuatilia muziki na nilikuwa najiplani kwamba narudi vipi na nirudi nitafanya kitu kipi cha tofauti, ndo ambacho nilichokuwa nakifikiria. Kwa sababu mimi mziki wangu sitaufanya tu eti uwe tu mziki wa Marekani, wa watu ambao tumetoka makambini hivyo tu. No, no, no. Nataka niufanye kidogo kwangu mimi kwa ukubwa.
Okay.
Wanaojua wanajua nitafanya kitu kikubwa kwa upande wangu. Kwa si someone call me. Kiufupi, yani nitakuja kiutofauti sana sana sana. Yani wakae kwa kusubiri.
Okay.
Kwa program iko hivi, nasubiri mwezi huu, mwezi wa Ramadhani uishe. Mimi sio Muislam but na respect kwa sababu baba yangu mimi ni Muislam na nishawahi kuwa Muislam before.
Okay. Oh, okay.
So kwa hiyo nitakachokifanya, mwezi wa 4 ndo nitaachia kazi yangu ya kwanza.
Mhm.
Yeah, nitaachia video tu moja kwa moja, yaani audio na video vyote kwa pamoja.
Okay. Okay.
Alafu baada ya hapo niangalie mapokezi pia yanakwenda vipi. Mapokezi yatakavyokwenda ndivyo yatakavyonifanya nizidi kufanya vitu kwa ukubwa zaidi. Mimi sitajali mapokezi yatakuwa ni madogo au yatakuwaje, lakini nitafanya watu wapokee kwa ukubwa.
Okay.
Yeah.
Tunaweza tukaambiwa labda ngoma inaitwaje?
Yeah, ngoma inaitwa No Bad.
Nobody. Okay.
Yes, ni nyimbo nzuri ya mapenzi ya mtu kumwimbia mpenzi wake.
Okay.
Nafikiri watu ambao wako in love wataelewa.
Sawa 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 kabisa, hiyo imeenda, ndo anavyosema hiyo.
Yeah.
Lakini pia tunataka tujue comeback yako umerudi kwa mambo yote labda kama jinsi ulivyotangaza kweli. Kwa hiyo amini kwa maana atakayehitaji kufanya na Pamela kama video vixen tayari naye anaweza akakujoin.
Yeah. Yeah, alafu usinifate tu tufanye video kwa sababu sasa hivi kila mtu anataka kulinda career yake. So ukiwa unajua nyimbo yako ni mbovu, please usiniinbox. Yeah, yani ukiwa unajua kabisa changu ni cha ovyo. No, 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 no. Mimi sio Pamela wa miaka ile. Miaka ile tulikuwa tunafanya kwa sababu tu ya uhalisia, but now tunataka tufanye kitu cha tofauti.
Okay.
Yani ukijua nyimbo yako ni mbovu, usini DM. Hata kama kwa sababu mimi sifanyi bure, utanilipa. Lakini hata kama utanilipa, utabaki na hela zako. Nasikiliza nyimbo na kubali kazi.
Oh, yeah.
Yeah.
Okay. Sawa, sisi tunafikiri tunaongea mengi na tunashukuru pia kwa hayo maelezo ambayo tumeelezwa na Pamela. Na kuna kitu gani ambacho unamisi kuongea na mashabiki zako ambacho unaweza ukawaambia kwa sasa hivi?
Yeah. I know niliwaumiza kipindi ambacho nilikuwa sifanyi kazi. Labda unajua ukikaa kimya baadhi ya mashabiki wanashuka, wanakuwa ni hawapo.
Yep.
But mimi nahitaji tu support yenu. Yaani mnipende, msinipende, nyie mnisupport tu. Mkiingia tu kwenye YouTube channel yangu mkiona mshanisupport tayari.
Okay.
So nahitaji sana support yenu, wazidi kunifuatilia. Nitafanya vitu vya kitofauti. I swear, nitafanya kitu cha kitofauti sana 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 sana.
Okay.
Kwa hiyo wategemee vitu vizuri vinakuja. Ninakuja kwa namna nyingine kabisa. Na kwa muda huu nawaahidi sitawaangusha, nitafanya vitu vizuri. Na kuhusiana na mashabiki zangu, kitu kingine, unajua mtu akinikomentia vibaya kwenye nanili yangu, shabiki anayenipenda huwa pia anajisikia vibaya. So inabidi wajifunze Kuwa na moyo tu mgumu kama wangu. Yaani mtu akicomment vibaya, mwacheni tu comment anavyotaka. Nyie endeleeni tu kunisupport. Huwezi jua kwenye kunicommentia kwake vibaya ndo kunisupport pia. Kwa hiyo nahitaji sana support yenu kwa muda wowote, kwa mwezi wa 4 naachia kazi muda wowote.
Sawa.
Yeah.
Mimi nataka kujua kuhusiana na utumiaji wa mitandao ya kijamii. Ukienda kwenye Instagram ukiandika Pamela au Facebook zinakuja peji nyingi sana ambazo watu wanashindwa kuelewa ni Pamela really ni yupi na Pamela fake ni yupi. Tunaomba kwanza uliweke wazi hilo kuhusiana na hizo account ambazo zinakujaga.
Yeah. Kwanza nashukuru sana kwa hilo swali, ni kitu kikubwa sana. Hiyo ni kitu ambayo inanisumbua sana kwenye maisha yangu, kwa sababu akina Pamela huko mtandaoni ni wengi sana. Watu wana fake account, wanachukua jina na picha langu na picha zangu kujifanya kwamba ni Pamela. So hiyo ni changamoto kubwa sana. Unakuta watu wanajiproud kwamba mimi ni demu wao. Kuna yani unamwona tu that guy, yani hawezi hata kukudate, alafu anasema eti Pamela ni mpenzi wangu kutokana na nini? Wanachati na hizo account fake. So mimi nilikuwa naomba hata kwa wateja wangu jamani, kama unahitaji kunipata mimi, please nipigie video call. Confirm kabisa ni mimi, kwa sababu hizo account huko mtandaoni ni nyingi sana. Pamela fake ni nyingi sana sana sana. So ukitaka kunipata yani nitafute, unipigie video call, uconfirm kama ni mimi ndo usend pesa yako au ufanye oda yako, unaelewa? Na kwa wanaume, mimi kwa kweli niko kwenye mahusiano na wala sihitaji mahusiano yoyote. Nimetoka Afrika, niko kwenye mahusiano. So sina mahusiano na mwanaume yoyote ambaye anajiproud huko mtandaoni, na nina hadhi ya wanaume wa kudate nao. Siwezi kudate na kila mwanaume.
Okay.
Kwa hiyo ukitaka kwa chochote kutaka kuconfirm ni mimi, nipigie video call. Mimi siogopagi video call. Mimi napokea video call anytime.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hiyo ndo changamoto kubwa. Wateja wangu mnielewe kwa hilo, na mashabiki zangu pia mnielewe kwa hilo. So hiyo ni changamoto yangu ambayo imewakuta wasichana wengi, wasichana wengi imewakuta sana hiyo changamoto. Na kitu kingine unakuta mtu unamdate, vijana wanakaa kundi wanaanza kusema Pamela amejirusha video za ajabu nini nini. So kinachonisaidiaga Mungu ni hizi tattoo. So, nina tattoo nyingi sana. So nina tattoo hata sehemu zingine ambazo boy wangu ndo anajua ziko wapi. So unakuta ile video unaonyeshwa, mtu mpenzi wangu, sio wewe, mimi nakujua, au Pamela ana tattoo sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani.
Sababu
Kwa hiyo at least hiyo inakuwa pia inanisaidia sana. Lakini sio kitu kizuri, na anayefanya hivi, anayefungua account, kwa sababu atakuwa ananifuatilia, anayefungua account kupitia jina langu, kupitia picha zangu, acha hizo, maisha hayaendi hivyo, usizidi kuniharibia, umeshanichukia vya kutosha, but tafuta pesa kwa njia yako halali. Mimi sio mdangaji, mimi sio mwanamke wa kawaida kawaida kama watu wanavyofikiria, wanaonijua wanajua. Kwa hiyo aache kutumia jina langu, jitahidi kuacha. Jamani, oda yoyote nipigie video call nikuone, tuonane, ndo uconfirm oda yako.
Okay.
Yeah.
Unatumia mitandao gani kwa ajili ya kukaa tayari kusubiria kazi yako?
Yeah. Na Instagram natumia Queen Pamela. Facebook pia natumia Queen Pamela. YouTube channel natumia Pamela Cloud. Hilo ni jina langu la zamani sana, sija change but natumia tu hilo kwenye YouTube channel yangu. So ukiingia tu pale Pamela Cloud utapata YouTube channel yangu. Mkiendelea kusubscribe, kulike, kucomment, mtatisha sana.
Okay.
Yeah.
Sisi tuseme tu asante kwa muda wako, na hii ni Moz Public TV. So far ulikuwa nami Moses King. Kusubscribe ni kwa muhimu sana, lakini pia like, comment na kushare kwa ajili ya kupata vitu vingi. Tulikuwa na Da Pamela hapa kwenye call ya Zoom na tumezungumza mengi na amefunguka mengi kuhusiana na comeback yake. So far mumpokee, ni sister ambaye anafanya vizuri sana. Alikuwa break kidogo kwa muda wa miaka 2, lakini rasmi ametangaza kurudi kwenye game. Kusubiria kwako ni kwa muhimu sana. Mwezi wa 4 ana jambo lake ambalo atakuja kulidondosha na utashangaa kama alivyoahidi. Sisi hatuna la ziada, tukutakie siku njema.
Asante, asante sana kwa support yenu na wategemea sana sana pia.
Okay, asante pia.
Okay.